Karibuni sana katika mafundisho yetu ambayo tumekuwa tukiendelea nayo. Nimekuwa nikiendeleza mfululizo wa mafundisho ambayo madhumuni yake ni kuelezea makosa 104 ya waume na wake. Nilikwisha sema ya kwamba kulingana na utafiti wangu nimepata makosa 60 ya mwanamume na ya mwanamke 48. Basi nimeweza kufundisha makosa kadha wa kadha ya mume na mke, na nikielezea ya kwamba yeyote atakayepata kosa lake limetajwa aweze kurekebisha. Nikawaambia pia nitakuwa nikielezea baadhi ya nyimbo ambazo zilitungwa na watakatifu wa Mungu miaka ile ya zamani ya karne ya 17, 18 ama 19. Nimekwisha elezea baadhi ya nyimbo na kuelezea maana ya nyimbo hizo. Nilikuwa nimesema ya kwamba nitaelezea juu ya wimbo usemao What a Friend We Have in Jesus, lakini kwa Kiswahili tunasema Yesu kwetu ni rafiki. Nataka nielezee wimbo huo kwa kifupi sana ili nieleze maana ya wimbo huo kwetu, au ni nini tunaweza kujifunza kwa wimbo huo. Hebu kwanza nitangulie kuimba kwa lugha ya Kiswahili. Yesu kwetu ni rafiki, waambiwa hanja pia, tukiomba kwa Babaye maombi yasikia, lakini twajikosea, twajitweka vibaya, kwamba tulimwomba Mungu ndoa atasikia. Una dhiki na maonjo, una mashaka pia, havifai kufa moyo, ndoa atasikia. Hakuna mwingine mwema wa kutuhurumia, atunjua tu dhaifu, maombi yasikia. Je, hunayo hata nguvu, huwezi kuendelea, onjapo dharauliwa, onjapo rushwa pia, watu wakikudharau, wapendao dunia, o kwambata mikononi, ndoa atasikia. Wimbo huu wenyewe nitauelezea kwa njia ya mambo manane kwa kifupi sana. Ni ya kwamba wimbo huu ulitungwa na mtu ambaye alikuwa anaitwa Joseph Scriven. Joseph Scriven alizaliwa Septemba 10 mwaka wa 1890, 1819. Narudia tena, alizaliwa tarehe 10 Septemba 1819. Alizaliwa kule Ireland katika nchi ya Europe, ama alizaliwa kule Europa. Basi mtoto huyu akazaliwa na wazazi ambao walimpenda sana na walikuwa na uwezo wa kumsomesha na akasoma vizuri sana, na hata akaingia chuo kikuu na akaweza kuhitimu kwa degree.
Ilikuwa ni mwaka wa 1842 ndio aliweza kuhitimu kupata shahada ama degree. Basi nikielezea kwa kifupi mno ni ya kwamba alipokuwa kuwa kijana ama alipokuwa akafikia umri wa kuoa, akapata binti ambaye walipendana naye. Basi wakapendana na yule binti na wakapanga kuoana. Na yule binti akafurahia sana kumpata mwanamume ambaye watajenga naye nyumba nzuri. Lakini historia inasema ya kwamba kwa bahati mbaya yule binti alipokuwa anatembea akibebwa na farasi yake, akivuka mto ama akivuka daraja ambao chini yake kulikuwa na maji, akaweza kuanguka na kuingia majini akazama. Na yule rafiki yake alikuwa anamtazama, maana alikuwa ameandamana naye, lakini akawa hana la kufanya, hawezi kumsaidia. Yule kijana akakata tamaa, akakata tamaa, yani ndani ya moyo wake akasikitika sana kuona amepoteza msichana ambaye walikuwa wamependana naye. Lakini nasemekana ya kwamba alipokuwa akitembea tembea, alipofika mwaka wa 25 ama alipofikisha umri wa 25, akapata binti mwingine, na alipata binti huyo baada ya kuhamia katika nchi ya Canada. Au kwa njia nyingine alitoka kwa Europa akahamia nchi ya Canada. Na alipoenda kule akapata binti ambaye walipendana naye, ambaye aliitwa Catherine Rose. Wakapendana sana na akamfurahia sana, na akajua sasa nimebarikiwa kupata msichana ambaye tutaoana naye na tujenge nyumba nzuri. Basi historia inasema ya kwamba yule binti ukafikia umri wake wa kubatizwa, lakini ikawa ya kwamba atabatizwa kwa kuzamishwa ndani ya maji. Lakini kumbe yale maji yalikuwa na baridi nyingi mno, yalikuwa na baridi nyingi sana, ama ni kama yalikuwa na barafu, ama barafu ilikuwa imeanguka kwa maji. Baada ya kubatizwa akatoka majini, akaugua, akapatwa na nimonia, na kwa bahati mbaya akafa. Sasa angalia, msichana wa pili amekufa naye pia. Sasa kijana huyu Joseph akawa na huzuni kubwa sana, lakini kumbuka alikuwa kule nchi ya Canada. Na kwa vile alikuwa ameelimika, akatembelea kijiji kimoja kule, akawa anafundisha watoto bure na watu wakampenda sana. Na pia akajihusisha na kazi ya kusaidia maskini. Akajihusisha na kazi ya kukata kuni anapelekea maskini. Hata siku moja mtu mmoja alipomuona bila nabeba kuni kupelekea watu, akasema basi mtu huyu ninaweza kumpa kazi anikatie kuni. Mtu mwingine akamwambia hapana, huyu hata umpe nini, hata umpe nini, hawezi kukubali umpe pesa kukatie kuni. Uamuzi wake ambao ameamua na kupatana na Mungu ni ya kwamba atakuwa anasaidia maskini, anawakatia kuni. Basi historia inaendelea kusema ya kwamba akafikia wakati mmoja, lakini sasa maajabu, historia haisemi ya kwamba alipata msichana mwingine wa kuoa, haisemi ya kwamba alipata mwingine wa kuoa, lakini sasa ikawa ya kwamba akaugua. Lakini kabla hajaugua alikuwa ameutunga wimbo ambao nimewaimbia. Alikuwa ameutunga wimbo huo, na alitunga wimbo huo baada ya kutambua kwamba sasa yule amebaki naye rafiki ni Yesu. Marafiki zake wawili wasichana aliowapenda wamekufa. Sasa akajihisi moyoni mwake ya kwamba yule ambaye nimebaki naye wa kuwa rafiki yangu, wa kueleza shida zangu ni Yesu. Ndiye akatunga wimbo akisema ya kwamba what a friend we have in Jesus. Ya kwamba Yesu kwetu ni rafiki, huambiwa haja fia. Yaani ya kwamba ukiwa na haja ya jambo lolote alitambua kwamba ni Yesu tu wa kuambia. Basi historia inasema ya kwamba akaugua. Na alipokuwa kitandani amelala akiwa mgonjwa, rafiki yake akamtembelea. Na alipomtembelea, kando ya kitanda chake akapata karatasi ambayo alikuwa ameuandika wimbo ambao nimekwisha kuwaimbia.
Lakini sasa hata kabla hajauandika kwenye kitabu ili uonwe na watu ama uimbwe na watu ama kutoa hata tuni yake, akafa. Na inasemekana kwamba alikufia kule Ontario, Canada tarehe August 10, 1886. Kumbuka alizaliwa September 10, 1819 na tena akafa August 10, 1886. Akafa. Sasa baada ya kufa kulikuwa na mtu mmoja msomi mno ambaye alikuwa anaitwa Cyrus Converse. Akachukua wimbo huo. Mtu huyu alikuwa hata mwanasheria. Akachukua wimbo huo akauandika na pamoja na kupeana tune ya wimbo huo, akauandika kwenye vitabu, na wimbo huo ukawa ni wimbo ambao ulipendwa sana duniani. Sasa kwa kifupi ni hivi. Mimi kwangu kile nimejifunza na wimbo huu ni ya kwamba, sasa sitaeleza, nitawapa tu mafungu. Ni ya kwamba jambo la kwanza, ni wapi maandiko yanasema kuwa ama kwamba Yesu ni rafiki? Soma katika Yohana sura ya 14 10, na samani kidogo, soma katika Yohana sura ya 15 14, 15 14. Tasoma fungu hilo hata kama sitasoma mengine mengi. Inasema, ninyi mmekuwa rafiki zangu mkitenda ni waamuruyo. Ninyi mmekuwa rafiki zangu mkitenda ni waamuruyo. Sasa sharti la kuwa rafiki ya Yesu ni kutenda yale atuamuruyo, yale aliyofundisha kwa njia nyingine, yale aliyoandikwa ndani ya maandiko, tukiyatenda na kuyatimiza ndio tutakuwa marafiki za Yesu. Nani amesema? Ni Yesu amesema, ninyi mmekuwa rafiki zangu mkitenda ni waamuruyo. Hiyo ni Yohana 15 fungu la 14. Sharti la kuwa rafiki wa Yesu ni kuyatenda mapenzi yake. Jambo gani lingine? Biblia inasemaje kuhusu rafiki wetu na Mungu? Mungu mwenyewe ameahidi ya kwamba ni rafiki yetu. Anasema ya kwamba yeye ni rafiki yetu. Kumbe Yesu ni rafiki yetu na Mungu ni rafiki yetu. Ukiangalia katika Isaia sura ile ya 41:8 inasema, nawe Israeli mtumishi wangu Yakobo, niliyekuchagua mzao wa Ibrahimu rafiki yangu. Ndio. Yaani Ibrahimu alikuwa ni rafiki ya Mungu. Maneno haya pia Yakobo alikuja kuyarudia katika kitabu cha Yakobo sura ya pili 21 hadi 23. Inasema ya kwamba kwa sababu ya imani, kwa vile Ibrahimu alikuwa mwaminifu kwa Mungu, kwa vile alimwamini Mungu na akayatii yale aliyomwagiza, Mungu akamuita rafiki yake. Huyo ndiye mtu wa kwanza Mungu kumuita rafiki yake. Lakini wakati wa Yesu, na yeye akasema ya kwamba tukitenda yale anatuamuru, kumbuka Yesu ni Mungu Mwana. Tukitenda yale atuamuruyo, basi tunakuwa rafiki zake. Nafikiri Joseph alijua kwamba sasa Yesu ni rafiki. Na sasa huyu Yesu kama rafiki, ukitaka kujua ni kwa nini Mungu anakuwa rafiki yetu, kwa nini Mungu anakuwa rafiki yetu, nitakupa mafungu. Waraka wa kwanza wa Yohana 4:8 inasema Mungu ni upendo. Yohana 3:10 inasema, narudia tena, Yohana 3:16, Yohana 3:16 inasema, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu. Upendo ndio unasababisha urafiki. Huwezi kufanya urafiki na mtu asiyekupenda. Wanaopendana ndio wanakuwa marafiki. Kwa hivyo kwa vile Mungu alitupenda, hata Warumi 5:8, Warumi 5:8 ama waraka wa kwanza wa Yohana 4:10. Nirudie tena, waraka wa kwanza wa Yohana 4:10, waraka wa kwanza wa Yohana 4:10 na pia Yohana 15 mstari wa 9. Mungu ni upendo. Tena ukienda kwa hiyo Yohana nimewambia yeye ndiye alituchagua, Yesu ndiye alituchagua kwanza. Akatuchagua na akatufanya kuwa marafiki zake. Yeye ndiye alituchagua. Sio sisi tulimchagua, ila ni yeye alituchagua kwa sababu alitupenda na akatufanya kuwa marafiki zake. Yohana 15 mstari ule wa 9 ukienda inasema, kama vile Baba alivyonipenda vivyo vivyo nami nawapenda ninyi.
Kama vile Mungu alipenda Yesu, Yesu na yeye akatupenda. Lakini usisahau ya kwamba Mungu ni upendo. Nani alitangulia kutupenda? Yohana ile 3:16 nimesema, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu, akamtuma mwanawe ulimwenguni ili aje atukomboe. Sasa alimuita Ibrahimu rafiki kwa sababu ukienda kwa ile Yakobo niwaambia sura ya pili 21 23, alimwagiza kwanza akamwambia ondoka enda katika nchi nyingine, akaondoka bila swali. Akamwambia toa mtoto wako sadaka, na akatoa bila swali. Hiyo ikaonyesha ya kwamba Ibrahimu amemwamini Mungu. Na sasa sikiza, wale wote ambao wamemwamini Yesu wanahesabiwa ni watoto wa Ibrahimu kulingana na Wagalatia 3:27 na 29. Sasa tukipata shinda tumwambie nani? Wafilipi 4:6 inasema msijisumbue kwa jambo lolote, lakini kama mnalo la kuwatatiza, mna shinda yoyote, mwambieni Mungu kwa njia ya maombi. Lakini Yesu akasema ndio Mungu aweze kutimiza, tutamwambia kupitia kwa jina la nani? Yesu akasema tukimwambia Mungu jambo lolote kupitia kwa jina lake, basi Mungu atasikia maombi yetu. Ndio sababu unaona tunaomba, wakati wa kumaliza tunasema kwa jina la Yesu tumeomba. Yesu alisema tukimwomba Mungu kwa jambo lolote kupitia kwa jina lake atatutimizia. Kienda pia Mathayo 6:25-34, Yesu anasema tusisumbukie tutakula nini, tutakunywa nini, tavaa nini. Akasema Mungu anajua yale mnayohitaji. Kwa hivyo letu ni kumwamini Mungu. Kwa hivyo wimbo huu wa Yesu kwetu ni rafiki, ni fundisho kwako na kwangu ya kwamba unaye rafiki ambaye hawezi kukuacha. Mume anaweza kuacha mke, mke anaweza kuacha mume. Ndio? Watoto wanaweza kuacha wazazi, wazazi wanaweza kuacha watoto, marafiki wanaachana, lakini upendo wa Mungu ambao unaitwa kwa Kiyunani agape hauwezi kuisha milele. Anatupenda. Unashinda, una matatizo, umgonjwa, mwambie Mungu kwa njia ya sala, usisumbuke. Mwambie kwa njia ya sala na yeye atatusikia. Yesu anajua udhaifu wetu na kwa hivyo anaweza kutusaidia kulingana na udhaifu wetu. Mungu akubariki sana. Ni kwamba huna rafiki zaidi ya Yesu. Marafiki wote wa dunia watakuacha, ila Yesu peke yake ndio hawezi kukuacha, na yeye ndiye anapaswa kuambiwa shinda zetu. Utamwambia rafiki atakuchekelea, utamwambia rafiki ataenda akitangaza kwa watu, lakini ukimwambia Yesu hatamwambia mwingine. Na mwandishi mwingine katika kitabu kiitwacho Njia Salama alisema ya kwamba Mungu anashughulikia kila mtu kana kwamba hakuna mwingine. Yaani akiniangalia mimi Pastor Mutuma, ananiangalia na kunishughulikia kana kwamba hakuna mtu mwingine duniani. Na wewe ambaye sijui jina lako, akikuangalia anakushughulikia wewe kana kwamba hakuna mtu mwingine duniani. Mungu awabariki, na naomba wimbo huo uwe baraka kwenu kama vile ulivyo baraka kwangu. Na leo kama ndio mara yako ya kwanza kunisikia nikiongea na unataka kujajua mengi, basi nenda kwenye channel ya YouTube yangu, tafuta jina Pastor Mutuma Senior na utapata mengi ambayo nimefundisha. Na pia ukitaka fundisho nikifundisha likujie mara moja, ninaomba usubscribe ili nikifunza neno liingie kwako direct. Asanteni sana, Mungu awatendee mema. Nitafundisha wimbo mwingine leo, no si leo, nitafundisha wimbo mwingine baadaye ambao siwaambie ni upi, na sitawaambia ni siku gani kwa sababu ninaweza chelewa kama sababu isiweze epukika. Asanteni.